Siku moja niliomba audience na Nay wa Mitego. Nadhani hayupo hapa ndugu yangu Nay. Nitakutana naye Nay wa Mitego. Hoja yangu ya msingi ambayo nitaka kukutana naye ilikuwa tu tufanye dialogue, na nitawaalika waandishi wa habari. Tunazungumza kama marafiki. Tufanye dialogue tu. Kwa nini unajua ndugu yangu Mapana Dokta, mnaweza wakati fulani mkawalaumu sana wasanii bila kutrace back mazingira na makuzi ya msanii yaliyomjengea falsafa na ideolojia alionayo sasa. Ukienda tu moja kwa moja umefunga tu kazi ya msanii. Au mimi kwa mfano Chalamila, ukasema huyu Chalamila bwana huyu mbona yeye muda wote kama yuko na furaha tu hivi. Trace back my history, unaweza ukaelewa. Njoo kwenye makuzi. Mimi tangu nakuwa nilikuwa naambiwa, tangu nakuwa mtoto mdogo kabisa nilikuwa nafundishwa simamia kweli, uongo achana nao. Simamia kweli, uongo achana nao. Ndio maana mpaka leo sijui kubumbabumba maneno hivi. Sasa sio mimi, wengine hiyo wanasema ulopokaji, wengine wanasema sijui nini, lakini hiyo ndio mafunzo hayo. Na bibi yangu alikuwa ananiambia usiwe mwizi. Kwa hiyo inawezekana hata kila mahali nikitaka kuiba namkumbuka bibi yangu ambaye yupo hai, halafu nakuwa sio mwizi. Maumbile ya kimiili tulionayo leo, maumbile ya ubongo tulionayo leo, fikra na maono ni matokeo ya makuzi yaliyotuibulia falsafa na ideolojia tulionayo leo, ambayo hiyo inatofautiana kati ya mtu na mtu. Na ndio maana unakuta mtu A akina Ado na Wembo ukiwauliza wanaimba miziki ya Injili, ukienda wengine wanaimba hip hop, ukienda wengine wanaimba bongo flava, ukienda kwa wengine wanaimba miziki ya singeli, ukienda wengine wanaimba hivi. Sasa ukimchukua mtu mwingine anasema hebu fungulia singeli, hebu achana miziki ya ovyo hiyo. Mwingine basi weka miziki ya bongo flava, sitaki kabisa. Basi weka Injili, anasema hapo sawa. Haijaja tu akawa anapenda Injili, ina historia yake katika makuzi yake aliyomweka hapo. Kwa hiyo kabla hamjafikia jambo la kufunga kazi ya msanii yoyote yule na kuidhibiti, sisi tunaita udhibiti wa kazi ya msanii. Kabla hujaidhibiti lazima tufanye dialojia kwanza, tuzungumze kwanza. Wengi huwa mnasema pale ulikuwa unamaanisha nini? Kazi ya msemaji sio kumaanisha. Kazi ya msemaji ni kuumba sauti yenye sentensi, yenye maneno, halafu maana yeye anayo, ila umaanisho hata wewe unakuwa nao. Kwa hiyo usije ukaniuliza pale ulikuwa unamaanisha nini. Na ndio maana umepewa nguvu ya kuweza kutafsiri na kufasiri ukweli kulingana na text, kulingana na matini. Wewe ndio unayetafsiri. Sasa umaanisho wewe unaufanya umaanisho huo. Kwenye lugha huwa kuna kitu kinaitwa umanilizi. Yaani kwa nikizungumza Kiingereza kuna presuppositions and entailment. Yaani wanasema kwa mfano nikisema hapa, humu ndani kuna joto sana. Wanasema dada hapa ndani kuna joto sana. Cha kwanza atakachokifanya bila mimi kumtuma, ataanza kufungua madirisha na milango. Ila mimi sijamwambia afungue. Mimi nimesema tu ndani kuna joto sana. Au ulishawahi kuona watu wanasema, utasikia da, bwana, uliona jana ile chenga ya Messi? Sasa anayemwambia, kumbe wewe unayeambiwa hata huelewi huyo Messi ni nani. Lakini mbili, huelewi hata jana kulikuwa kuna nini, Ila yeye anaashumu kwamba wewe unafahamu. Usishawahi kuona hiyo? Alafu jamaa anakuambia ni hiyo ni kitu gani? Hivi hatukuwa na wewe. Sasa wapi? Umanilizi. Anamaanisha kwamba jana mlikuwa naye, kwa anatoa hoja inayokutangulia akidhani wewe unaifahamu vizuri. Sasa wasanii wakishafanya vitu vyao tayari ameshatupatia kazi. Sisi ambao tunatafsiri kazi, tunafanya analysis ya kazi, tuweze kuchambua maudhui, tuweze kuchambua lugha na diskosia yake, tuweze kuchambua si vitu gani, halafu tuanze kusema kazi hii ina matusi, tutoe tafsiri matusi ni yepi, au mwisho tuseme kazi hii haina sanaa. Yaani ametamka, amehutubia, haina sanaa. Kwa hiyo wewe sio msanii, umehutubia. Sasa hotuba ni tofauti na sanaa, na ndio maana kazi za magazetini ni tofauti na kazi zinazofanywa na wasanii. Kwa concept hiyo hiyo na message hiyo hiyo, lakini huku itaanza kwa misemo yake, huku itakuwa straight. Sasa wosia wangu mimi ilikuwa kabla mjafikia kwenye kufunga na kudhibiti kazi yote ya msanii, ni muhimu mkakaa nao, mkaijua historia yake, mkajua makuzi yake, mkajua utamaduni wake, alafu mwisho sasa mkamjengea uwezo.